Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walifanya tathmini Tanzania nzima na kugundua kwamba kuna viwanda zaidi ya 20 ambavyo vinazalisha mifuko mbadala. Hiki ni kiwanda mojawapo ambacho kinazalisha mifuko mbadala ambayo tunasema kwamba ni rafiki kwa mazingira. Mkurugenzi mkuu wa NEMC hivi sasa naye amekuja kutembelea kiwanda hichi ili kuona uzalishaji wa mifuko mbadala uko vipi na kweli mahitaji ya Watanzania yatatimizwa ya mifuko kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali.
Yeah. Kwanza mimi naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa shirika la utangazaji la Tanzania TBC, kwanza kwa kuchukua hii nafasi ya kuweza kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na hii mifuko mbadala. Mimi nimependa hii brand. Safi sana. Safi sana. Nzuri sana. Na hizi kamba ni mikonge yetu hii. Okay, kwa hiyo kwa maana nyingine ndio hii.
Hapana, hizo ni kwa ajili ya packing, kuandaa mizigo.
Sasa hizi hapa mnafanyaje?
Kuandaa mizigo kwa wateja, kuifunga kwa ajili ya
Alafu kuna wateja wengine wanapenda kunani kutumia kamba za kukatana.
Kwani hatuwezi? Na ndio nilichotaka kusema. Tuna mikonge haijapata soko. Huu mkonge hauwezi ukatengenezwa ukafanyika kamba moja nzuri kuondoa ondoa hivi vitu tukapata hata kamba za vishikio hapa, tunapata soko.
Mimi naamini kwamba
Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wabunifu. Tuna nafasi nyingi sana za kuweza kuboresha maisha yetu kwa kubuni bidhaa mbalimbali ambazo ni mpya ambazo watu wengine hawazitumii, lakini mojawapo ni pamoja na kitu kama mkonge. Okay, hizi kamba badala ya kusema uagize nje ya nchi, kama tunaweza tukauboresha huu mkonge wetu vizuri, unaweza ukatumika vile vile kwenye kamba na hatimaye ukainua uchumi. Jamani, hongereni sana. Na sisi tunataka viwanda kama hivi, tuwe na viwanda hata kama 5,000 Tanzania. Unaona hapa nikihesabu tu mko watu wangapi hapa? Hapo mko 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17.
Jumla wako 25, lakini
25. Sasa 25 ajira imepatikana. Sasa ukiwa na viwanda 1,000 ni watu wangapi? 25 mara 1,000 ni 25,000. 25 tayari ni ajira. Kuna vijana wengi wako mitaani hawana kazi. Mabinti wengi wako mitaani hawana kazi. Sasa ukifika mahali ukapata sehemu ya kujishikiza kama hizi, kwanza inakuwa ni vizuri, siku nzima unakuwa umeipoteza hapa badala ya kwenda kupiga majungu huko mitaani. Sio bwana? Lakini hapo unatengeneza kazi. Lakini ungekuwa nyumbani eti binti, ungekuwa unafanya nini sasa hizi?
Hamna hata kazi.
Sio tu kazi, huko kwa jirani unapiga michapo, sio? Sasa hapa mambo mazuri. Kwa hiyo hapa jamani tunaepuka na uovu wakati mwingine, sio eh? Kwa sababu muda wote unakuwa upo kazini. Kwa hiyo hongereni sana jamani, nawapongeza.
Haya.
Haya, asanteni kwa elimu. Naomba niwatie moyo na niwahakikishie Watanzania kwamba hili katazo la mifuko ya plastiki na badala yake tutumie mifuko mbadala kama huu unaoonyesha hapa wa karatasi ni kwa ajili ya afya za Watanzania na vizazi vyetu miaka mingi inayokuja huko mbele. Kwa sababu hii mifuko baada ya miaka miwili mitatu inakuwa tayari imerudi kwenye mazingira. Lakini kwa upande wa mifuko ya plastiki mpaka miaka 500 hata 1000 inakuwa bado iko kwenye mazingira. Peke yake ina maana kwamba tukiendelea kutumia hiyo mifuko ya plastiki kwa miaka michache ijayo, hatimaye itajaa na haitawezekana tena viumbe wakaweza kupata ule ustawi ambao tunautegemea, hasa ukiangalia kwa mfano katika maeneo ya mito. Okay, mifereji yetu mingi itakuwa inaziba. Ukiangalia sasa hivi unakuta hii mifuko ya plastiki imesababisha madhara mengi. Okay, mitaro ya maji hasa kipindi hiki cha mvua inaziba, ni kwa sababu ya hiyo. Lakini sio hicho tu, ukienda baharini samaki wanakula mifuko. Okay, alafu baadaye wale samaki tunakuja tunawatafuna sisi wenyewe automatic. Ina maana kwamba hii mifuko tunayoisema ya plastiki baada ya muda si mrefu itaingia hata katika miili yetu, na hatimaye unakuta kwamba ustawi wetu utakuwa ni mbaya, hasa kwa vizazi vyetu vinavyokuja.